Tunamshukuru Mungu, mechi imekwisha salama, tumepata point 3 dhidi ya timu bora Mashujaa. Ni jambo la kushukuru, lakini pia ni jambo la kuwapongeza wachezaji wetu, wamepambana jasho na damu, tumepata point 3, nasema alhamdulillah.
Mchezo wenyewe wa KISUGU, kama mlichelewa sana kuibuka na ushindi, watu wakahisi leo itaisha hivi hivi.
Mechi ilikuwa ngumu, Mashujaa ni timu nzuri, nafikiri umeona spirit yao upambanaji ilikuwa hali ya juu sana, lakini Simba kama timu kubwa, dhamira yetu na nia yetu kupambana kuona namna ambavyo kila mechi tunapata point 3. Kwa lazima tusio wanyonge wa fadhila, tuwapongeze Mashujaa, walicheza vizuri, lakini Simba ni timu kubwa, tuna wachezaji wakubwa, ukubwa umekwenda kuamua game, tumetoka na point 3 na magoli mawili.
Tuseme hizi ni ishara sasa za kwenda kumua Al Ahly.
Mwenyezi Mungu akipenda itakuwa hivyo, kwa sababu lengo letu na nia yetu mwaka huu, target yetu kuhakikisha kwamba tunacheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Naamini inawezekana. Kimsingi ni kushikamana, ni kuisupport timu yetu ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kutimia mwaka huu. Kila mmoja, hata nyinyi waandishi mseme inshallah, basi Mwenyezi Mungu ajalie Simba ifanikiwe tuweze kumtoa Al Ahly, kwa sababu nia na mazumuni sio kumfunga Al Ahly. Tumeshamfunga sana katika uwanja Benjamin Mkapa. Dhamira yetu na nia yetu mwaka huu kuhakikisha tunamtoa nje ya mashindano, na naamini kwa namna ambavyo dalili ninavyoziona Al Ahly anakwenda kutolewa nje ya mashindano. Kikubwa ni kushirikiana, ni kuona namna ambavyo tunasupport timu yetu na kuweza kuwatoa nje na kwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa, KISUGU, kuna maneno ambayo yanazungumzwa, anasema kwamba wanasimba mmempokea kwa wepesi sana mpinzani wenu huyo Al Ahly. Sijui pengine mmeshamzoea muda, hamna muda mrefu toka mkutane naye, lakini wanaizungumzia Al Ahly ni kama timu ngumu zaidi hasa katika michuano hatua kama hii ya robo finali.
Kila mmoja na maoni yake, lakini kimsingi tunawaheshimu sana Al Ahly. Ukikosa kuwaheshimu Al Ahly unakuwa sio mtu wa mpira. Ni klabu namba 1 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Sasa huwezi kukutana na Al Ahly ukasema unaenda kukutana na timu nyepesi. Unakwenda unakutana na timu bora, unakuwa na timu ambayo una uwekezaji mkubwa, lakini sisi kama Simba tutaheshimu Al Ahly kama kwa ukubwa wao, lakini tutakwenda kupambana kwenye pitch. Kwa sababu kama mnakumbuka mechi ya mwisho na Al Ahly tulicheza katika Afrika, si ndio? Football Africa, si ndio? Mwisho wa siku mmeona aggregate 2-2 1-1, lakini mwisho wa siku kanuni ikawabeba wakaenda. Kwa hiyo tunawaheshimu Al Ahly, tunajipanga kuja kupambana nao inshallah. Mimi na imani kwamba tutafanikiwa.
Bwana KISUGU Mikoi, tumeona tamko la Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro akitoa wito kwamba ni wakati kusapoti wapinzani wa hizi timu zetu mbili. Ina maana watu wa Simba msisapoti Mamelodi wala Yanga wasisapoti Waarabu. Kwenye hii statement kwako wewe umeipokeaje na unasema nini?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri, lakini niwaambie tu waandishi wa habari kwa ukubwa wake Mheshimiwa Waziri, kuna sehemu alikuwa anapeleka hizi salamu. Mambo ya kugawanyika katika nchi. Nimewasikia baadhi ya vijana jana wanaongea hawajui, wanasema Simba kaanza, Simba kaanza. 1993 fainali ya kombe la CAF katika uwanja wa Uhuru, Bolizozo anaifunga Simba goli la pili, Yanga bomba wanaimba uzalendo umetushinda. Ukiachilia hivyo, waandishi tuwe wa kweli. Klabu inayoongoza kupokea wageni kwa nchini Dar es Salaam Young Africans, video mnazo, mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakifanya, si ndio? Lakini mwisho wa siku sio tu mashabiki, tuongee ukweli. Injinia na Haji wameshavaa jezi za Kaizer Chiefs kwenye nchi hii. Kwa hiyo nimpongeze waziri. Na waziri kwa sababu anatumia busara, alikuwa anapeleka ujumbe kwa vishakunaku hao. Nani anaweza kuwa na picha ya ushahidi katika nyinyi waandishi? Nimpe ofa. Shabiki wa Simba amekwenda kumpokea timu pinzani. Nani? Waandishi, kuna ofa kwangu 20,000.
Tunakudai milioni kwanza, hujamaliza deni.
Nina 20,000. Kama kuna picha asili ya watu wa Simba, shabiki anakwenda kuipokea timu ya pinzani kwenye nchi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Ujumbe alikuwa anaupeleka kwa Dar es Salaam Young Africans, wamezoea. Wao ndio wafanyaji. Kwa hiyo sisi tuna support, tunakubaliana na Mheshimiwa Waziri, na sisi staili yetu na kazi yetu si kuwapongeza hata siku moja kwenda kuwapa support wapinzani.
KISUGU, mwalimu jana alileta ushahidi wa baadhi ya picha zenu ambazo mmeenda kupokea TP Mazembe. Unalipi la
Kwa nafasi yangu na uwezo wangu sitaki sana kumzungumzia mwalimu kwa sasa. Naizungumzia game ya Simba na Al Ahly, namna ambavyo tunakwenda kumtoa Al Ahly ndio kitu cha msingi. Lakini jana imetoka picha feki, waandishi mmeingizwa katika King King na nyinyi mmeingia.
Ndio.
Kaleteni kama ile sura ya KISUGU natoa milioni.
Ile ambayo alikuwa nayo mwalimu ile.
Milioni 2 KISUGU zitakuwa.
Nasema hivi, kaleteni.
Mungu amenijalia toka nizaliwe, sio jezi tu ya mpinzani, hata jezi ya Ulaya sijawahi kuvaa zaidi ya jezi ya Simba Sports. Yaani waandishi mnaingizwa chaka na mwalimu waupe. Lakini kimsingi kinachotakiwa kuzungumza sasa hivi namna ambavyo Simba anaweza kwenda nusu fainali, sio kuwajadili hawa.
Bwana Kisugu, ukiacha hilo kuna taarifa tumeona ya klabu ya Azam ikisema kwamba Prince Dube, kuna klabu mbili tu zimepeleka ofa, Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini na mnyama Lunyasi Simba. Wakati hapa katikati kulikuwa kuna wingu zito linahusishwa na kule na huku na kule. Kweli mmepeleka mnamtaka Prince Dube serious namna hiyo?
No comment.
Why no?
Taarifa hii imetoka klabu ya
No comment.
Kwa nafasi ya Prince Dube ambayo tumeona kiwango chake akitumikia klabu yake Azam FC, ukiangalia kikosi chako cha
Si hatutaki bure bure, ndio maana tumeweka ofa.
mmepeleka hela.
Simba Sports, unaiona nafasi yake na
Ofa hiyo.
Ni mchezaji mzuri, kila timu inamhitaji kuwa naye, lakini kwa sasa siwezi kuzungumzia no comment kwa sababu najua wakati wa usajili bado. Focus ya Simba namna tunakwenda kumfunga Al Ahly. Kwa nini mnataka kututoa kwenye reli waandishi? Kwa nini tusibaki hapo?
Taarifa ya Azam imetoka. Yaani ile sio
Si wakati wa kuzungumza Dube, wakati ambao Simba tunahitaji kupambana kwenda nusu fainali. Miaka 5 tunaitafuta nusu fainali.
Kisugu.
Focus ya Simba, target ya Simba, mindset za Simba, namna ambavyo Simba tunaweza kuqualify kwenda wapi?
Sawa sawa.
Nusu fainali. Tunahitaji Afrika zinapobaki timu 4, nasi tuwemo mwaka huu. Kwa hiyo jambo la Dube, mwalimu kaonyesha picha, chukua weka kwenye dustbin, tuzungumzie Simba kwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Au mnasemaje wana Simba?
Mdogo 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 msichoku.
Kauli ya Simba ni kauli hii kwenda nusu klabu bingwa barani Afrika.
Moja finali. Na
Na niwaambie wana Simba, yoyote yule akiona kwamba hiki nitakachokifanya kitasaidia Simba kwenda nusu fainali afanye.
kweli tutaroga mbona?
kama leo
Kwamba chochote kifanyike.
Ili Simba kuhakikisha anakwenda nusu fainali.
Na kutinga finali
Unajua siku zote niwaambie, sisi Waislamu tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa nini?
wa Ramadhani.
Wa Ramadhani. Akili ya watoto wengi wanafunga kwa ajili wapate nguo ya nini? Sikukuu. Hawajui baba namna anavyoumiza kichwa kupata nguo za nini? Sisi tunaumiza kichwa kwenda nusu fainali.
Basi hata mwaka ujao.
Yaani wewe siki unaniuliza habari za mwalimu?
Mwalimu anatwanga.
Mavara unaniuliza habari za mwalimu?
Mwalimu sikatwanga jana. Nani wewe ndio jibu wewe mwenyewe, si uko hapa?
Mnatutendea haki?
Yaani wewe ndio ujibu. Bana
Hivi kati ya baba na mtoto nani mwenye mamlaka kumzungumzia sana mwenziwe?
sasa hapa nani baba na mtoto tena?
Baba na mtoto mwenye mamlaka kumzungumzia mwenziwe sana nani?
Baba ni nani? Baba nani?
Baba nani sasa?
Kwanza jibuni swali, mtoto na baba nani mdomoni anakaa muda mrefu kumzungumzia mwenziwe?
Mtoto anamwangalia baba.
Yule ana haki ya kunizungumzia mimi kubwa.
Tumeona umecomment pale, comment yako tumeiona pale.
Na una comment kule uzuri wake. Wapo unakataa mbele yetu.
Umecomment pale kwenye ile post, umecomment pale. Na umemwambia una
Niwaambie tu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata point 3 dhidi ya Mashujaa. Tunawaheshimu sana Mashujaa, timu nzuri, wamekuja kupambana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amewatoa Kigoma kuwaleta Dar es Salaam, wametuchangia point 3 katika mbio zetu za ubingwa. Lakini pia niwaambie wana Simba, akili ya wana Simba ndani ya wiki 2 zijazo, namna ambavyo kwenda kumtoa nje ya mashindano Al Ahly. Sisi tunakwenda kucheza na timu bora katika vilabu bora barani Afrika, timu namba 1. Leo waandishi, kuna issue mmeanzisha, hamtutendei haki. Yaani Mamelodi imekuwa timu ngumu kuliko Al Ahly katika nchi sasa hivi. Waandishi nazo mnaingiwa chaka, mnakubali.
Kitu ambacho
Ni kitu ambacho sio kweli.
kweli hali bingwa
Yaani leo Mamelodi akaonekane ni mkali zaidi kumpita Al Ahly.
ya juzi.
Nyinyi mmepewa Mamelodi, mmeshangilia pale ofisini kwenu. Maana yake mna mudu, mmepewa National mmeshangilia. Au wewe uelewe.
Wimbo unatakiwa mmoja, Muumba mbingu na ardhi, wajalie Simba Sports wende nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Inasemekana Kisugu nyewe ndio mnaongoza sasa hivi kwa kununua jezi za Mamelodi Sundowns.
Inasemekana kujibu inakuwa ngumu. Nimesema mapema. Nimesema mapema.